Mimi nilipigiwa simu Jumatatu majira ya saa 3 asubuhi. Nikaambiwa kwamba kuna taarifa zimekuja nyumbani kwamba mtoto wa mdogo wangu aliyemzaa na binti anayeishi Songea kuwa amefariki. Baada ya kupokea ile simu, nilimwambia mama, naomba unitumie namba za mtu aliyekupigia. Akasema ni mama wa mtoto wa kijana huyo. Akanitumia ile namba. Kweli alivyonitumia ile namba, nikampigia yule binti. Tukasalimiana, nikamwambia vipi, nimepata taarifa hii na hii. Akaniambia ni kweli mtoto amefariki. Nikamwambia chanzo cha mtoto kufariki ni nini? Akaniambia mtoto amefariki ghafla jana Jumapili. Nilipigiwa simu kwamba mtoto hali yake imebadilika na kuja kumchukua kumpeleka hospitalini akafia mapokezi. Nikamwambia kwani mtoto alikuwa anaugua? Akaniambia mtoto alipata ajali. Alipopata ajali aligongwa na pikipiki. Walivyoenda kwenye kipimo cha CT scan wakaambiwa ubongo wa mtoto umesheki. Lakini baadaye walipewa matibabu na mtoto akaendelea vizuri mpaka hiyo Jumapili walivyoshangaa hali imebadilika na mauti kuweza kumkuta. Kwa maelezo ya baba mzazi, anadai kwamba mtoto ni ana miaka 4. Na mimi nilivyoongea na yule binti alisema mtoto huko anaishi naye yeye na mama yake. Baada ya kwanza mimi nilivyokata simu nikaendelea kumtafuta mdogo wangu, nikamkuta mdogo wangu hapatikani. Baada ya hapo nikampigia babangu mdogo simu, nikamwambia, akaniambia nimeshapokea simu kutoka kijijini, nimeshaipewa hiyo taarifa. Nikamwambia ah. Kwa hiyo akasema hatuwezi kuzungumza chochote mpaka baba wa mtoto atakavyopatikana. Baadaye kama kwenye saa 5 wakanipigia tena simu. Wakaniambia wifi, mimi ni dada wa mtoto wa mama wa marehemu. Kwa sababu mdogo wangu analia sana, hawezi kuongea, naomba mawasiliano yote tufanye mimi na wewe. Nikamwambia hakuna shida. Kwa hiyo sasa wifi, sasa hivi hapa ni saa 5 inaelekea saa 6. Kuna mjomba wetu anafanya kazi Dodoma, amekuja hapa, amesema anatupa gari ili tuweze kuanza safari hapa saa 9 kuelekea Marangu kuleta mwili. Baada ya hapo nikapewa mjomba mtu, nikazungumza naye, tukasalimiana. Akasema alikuwa ameenda nyumbani mara moja kusalimia, lakini baada ya kufika pale akakutana na hilo tatizo, na kulingana na yeye ana gari ya serikali ataongea na ofisini, kwa hiyo watampatia gari ili aweze kuleta mwili, na nafasi aliyokuwa nayo ana hiyo nafasi ya Ijumaa na Jumanne. Mimi nikamwambia mimi siwezi kuongea lolote kwa sasa hivi kwa sababu baba zangu wameniambia tusubiri kauli kutoka kwa mdogo wangu ambaye ni baba wa marehemu. Wakampa yule binti simu. Yule binti akarudi akanambia, sasa wifi, tutafanyaje? Huu mwili tuko nao hapa ndani toka jana. Nikamwambia wewe, si ulisema mtoto amefia hospitali? Wakasema ndiyo, lakini hospitali aliyofia ni dispensary tu ya hapa karibu na nyumbani. Lakini tulirudi na mwili nyumbani kwa sababu gharama za kumpeleka mtoto mochwari hatuna. Nikamwambia mochwari gharama ni kiasi gani? Wakaniambia hatujui mpaka tutakapoweza kufika mochwari. Nikamwambia basi mpe mjomba niongee naye. Akampa mjomba. Nikamwambia mjomba, naomba unisaidie kitu kimoja. Mchukue mtoto mweke kwenye gari, mpeleke mochwari. Ukishamfikisha mochwari, naombeni mnipe gharama watakazozichaji hapo ili niweze kutuma pesa. Wakaniambia sawa. Ndani kama dakika 20 wakanipigia, wakaniambia tuko mochwari, mtoto ameshachomwa sindano, wamesema sindano moja ni 15,000. Nikamwambia mna uhakika wamemchoma? Sijui akawaambieni wamemchoma wasimchome. Wakasema wamemchoma na gharama za kulala hapa kwa siku ni 15,000. Kwa hiyo nikamwambia sasa ngojeni mimi niwatumieni kiasi cha 100,000. Nikishawatumia nyinyi ndo mpaka mlipe hapo hospitalini mpaka nitakapompata baba wa marehemu na kusikia wanaukoo wanasemaje, maana simu bado zinaendelea Tunaendelea kuwasiliana. Kwa hiyo mimi na wao mazungumzo yangu yakawa yameishia hapo baada ya kuwatumia kile kiasi cha 100,000. Kama familia, unajua Wachaga tuna taratibu zetu. Tukabidi tuandae msiba kwa sababu msiba wa mtoto wa miaka 4 ni msiba, sio mtoto labda aliyezaliwa na kufariki. Kwa hiyo tukabidi tuandae msiba tuliokuwa Dar es Salaam, tukaandaa safari za kuweza kuja kuhudhuria msibani, na kama mnavyoelewa misiba sasa hivi ni gharama. Watu wanahitaji kula, kunywa na gharama zingine ziendelee. Kwa hiyo tukaweza kuwasili hapa nyumbani, tukafanya taratibu za maandalizi, wapishi, vyakula na kila kitu, na wale wakawa wanaendelea kuwasiliana tena na ndugu zetu wengine ambao ndo waliwatumia hela za kuweka gari mafuta, waliwatumia tena hela za hospitalini. Lakini kufikia ile Jumatano saa 5 hivi usiku ndo tulikoanza kupata doubt kwamba walifika mahali wakawa tena hawapokei simu ila wanajibu tu message. Tukasema kwani kuna nini? Kwa sababu saa 4 walisema wako mochwari, saa 7 wakasema wako Njombe, saa 12 wakasema wako Mafinga. Lakini ukiangalia space ya Njombe tu Mafinga kwa huo muda walosema, tukaona mbona haviendani? Lakini tukasema labda dereva sio mzoefu na nini, tukaendelea kuachana nao. Lakini kufika jana sasa asubuhi, kila tulipojaribu kupiga ile simu ikawa haipatikani, na wakipatikana wanasema tupo njiani tunakuja. Tukaanza kupata doti za kuuliza hawa watu wako na mwili na wanapokuja hawapajui, na maana wao ndo wanatakiwa tutafute sisi ili sisi tuweze kuwapa location ya kuwaongoza mpaka waweze kufika hapa. Sasa inakuwaje tena sisi ndo tunatafuta wao? Dakika ya mwisho wakasema gari imepata breakdown. Tukauliza gari imepata breakdown nini? Wakasema imepata pancha. Tukamwambia pancha? Pancha mbona ni kitu cha kawaida? Wakasema ndio hivyo, gari imepata pancha. Tukauliza mko wapi? Wakasema hatujui hapa tulipo. Umeona eh? Kwa sasa baada ya hapo, najua watu wazima tukaanza kujiongeza, tukasema hata ngoja tufuatilie hili swala. Tukajaribu kutafuta marafiki zetu, akapiga simu huko Songea, tukajaribu kukutanishwa na watu. Kijana wa bodaboda ndo akatusaidia baada ya baba wa marehemu kueleza sehemu hiyo alikozaa na huyo binti. Kijana bodaboda kufika pale akamkuta mama mzazi wa binti hawana taarifa yoyote, na kijana yuko shuleni, binti kaenda kazini. Binti anapigiwa simu anasema mimi mtoto wangu ni mzima, hajawahi kupata ajali na ni mzima, yuko shuleni. Mambo ndio yakawa hivyo, ndo tukagundua tumetapeliwa. Gharama ni kubwa, lakini kwa haraka haraka kama 2,500,000. Hiyo ndo namba mama mtoto anaitumiaga siku zote. Inawezekana waliingilia mawasiliano ama hiyo namba ilipotea itumii, maana tulikuja kumpata kwa namba nyingine. Kwanza kabisa mimi binafsi jambo hili limenisikitisha. Licha tu ya kwamba tumetumia gharama ya kifedha, lakini kitendo cha kumsingizia mtu kifo ni kitu kibaya sana katika jamii yetu sisi. Unajua, unapomsemea mtu amekufa, kupata kipato kwa njia ya kumsingizia mtu kifo ni kitu ambacho kinacholaaniwa na mwanadamu yoyote anayejua ubaya wa kifo. Unajua, huwezi ukajua uchungu wa kifo kama hujafiwa. Ndio maana wanasema watu kufa hakuumi, ila kufiwa ndo kunakouma. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali waweze tu kushughulika na haya masuala ya utapeli, maana sasa tuma kwa namba hii wameshaona hawapati pesa tena. Mtoto anaumwa yuko hospitalini, yuko shuleni, wameshaona hawapati tena. Kwa hiyo sasa hivi wameingia kwenye misiba, na sehemu walizoingia ina maana ni sehemu ngumu na ni mbaya, kwa sababu unapopatiwa taarifa ya msiba mpaka uje ugundue kwamba umetapeliwa, labda ni taarifa ya msiba ambayo ipo nyumbani. Lakini kama hizi za hawa vijana wanaozaa huko nje, mzazi unapoletewa labda yule mjukuu wako ulisikia kwa sehemu fulani amefariki, na labda baba na mama mawasiliano yao ni ya kudusadusa, lazima hii changamoto itawakuta. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni waweze kujua namna ya kuwataki hawa watu na kuweza kukomesha hili swala.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.